Wanafunzi wa shule ya sekondari ya Nakurio sasa wanalazimika kutumia maji machafu katika mto Kerio, Turkana ya Kati, kaunti ya Turkana, kutokana na ukosefu wa maji safi maeneo ya shule yao. Shule hiyo iko kwenye kitovu cha wadi ya Kerio Delta, takriban kilomita 55 hivi kaskazini mashariki mwa mji wa Lodwar. Shule hiyo iko na takriban wanafunzi 201 na walimu 9 na iliasisiwa mwaka 2015. Tangu wakati huo hakuja kuwepo na maji safi ya kudumu, sio tu kwa shule hiyo ila hata kwenye kituo cha kibiashara kilichoko karibu cha Nakurio. Wanafunzi na wakazi hutegemea maji kutoka kwa chemichemi ya msimu ya mto Kerio iliyoko takriban kilomita 5 hivi kutoka shuleni humo.
Saa zingine maji huwa inajanga hapa, tunakosa pa kupita, mpaka hata tunakosa pa kuchotea maji.
Tunapitia changamoto pia. Tukikuja kwa kijiji, unapata mtu wa kijiji amechimba kisima yake. Ukitaka kuchota hiyo kisima, anakuambia uende ujichimbie yako. Hiyo ni ya watu wa kijiji. Wewe kama mwanafunzi uende ujitafutie kisima chako. Na tuseme uji kama kuchimba ama kufuga laga, uende ng'ambo uchote maji. Unaogopa kupita kwa haya maji kwa sababu kuna vitu nyingi sana kwa haya maji. Kuna mwamba na kuna manyoka, yani vitu mbaya mbaya. Ile inahatarisha maisha yetu.
Kerio Delta Ward is having some challenges of water, and from the planning we found that actually this is the ward that needed our help and support at this particular time compared to the rest of the wards. Therefore, we have planned in such a way that every institution gets 2 trucks of water, which is a 7,000 tanker each and every week. That translates to 6 trucks or tankers of water per week for the 3 institutions. And we anticipate to do this for 2 months, that is 8 weeks.
Na mtazamaji, imekuwa fahari yangu kuwa nawe kwenye taarifa zetu za KTN leo weekend Jumapili ya leo tunapofunganya rasmi.